Kwa hiyo fuata maelekezo katika ndoa. Ukihitaji mambo yawe sawa, fuata maelekezo ya Mungu. Mwanamke afuate maelekezo. Kumbukeni niliwaonya tangu mwanzo, ndoa nyingi zinaharibika kwa sababu wanafuata maelekezo ya watu ambao si sahihi. Anayeweza kutoa maelekezo ya ndoa yako ni Mungu. Haleluya! Hata kama anayekushauri ni mchungaji, mpime katika neno. Anayekushauri hata kama unamheshimu kiasi gani, pima katika Biblia. Hapo ndiyo faino ya kila ushauri wa ndoa yako. Waefeso 5:25, andika fungu hili. Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Mwisho wa kunukuu. Hiyo sentensi ni kubwa. Hakuna maelekezo ya Mungu yaliyokosewa. Kila neno la Mungu limepimwa. Kwa nini Mungu aseme enyi waume wapendeni wake zenu? Wanaume wote mnisikilize. Ni kwa sababu wanaume hawajui kupenda. Kwa unaweza ukasema, mchungaji, kwa nini unasema hivyo? Hawajui kupenda. Na kwa nini hawajui kupenda? Sio kawaida yao. Kwa inabidi wajifunze kupenda kwa Mungu, ndiye awaelekeze unapendaje. Na hapa mtu anaweza akatazama akasema hakuna, mimi najua kupenda. Mungu hajakosea, hujui, ndio maana ukaambiwa. Ila wanajua kuwinda. Kama umenielewa nipungie mkono. Sikia, mpaka mwanamke aolewe, vijana wa sasa wanasema amepigwa swaga nyingi, mpaka aingie kwenye 12. Ile anaingia kwenye 12 anakuja kugundua katika vitu 10 alivyoambiwa vya ukweli ni 4.